Kuna mtu mmoja alipa akaongea lugha ngeni, akatuambia tialala timbi, na pia akatuambia ria. Huyo mtu nasikia anaita kitendawili. Tunataka kutuma wewe kwa kitendawili, mwambie asipitie hapa tena. Hapa namna gani jameni? Ni wangapi wanataka kitendawili asikuje hapa tena? Inua mkono, tumweke mbali. Sasa mutasimama na huyu mungwana kwa vyovyote vile, usiku na mchana, hata akinyang'anywa askari mtamlinda, na kura nje mtapatia zote. Wangapi watafanya hivyo? Sisi tunangojea, sisi tunakungoja utengeneze serikali, ndivyo utengeneze sisi. Hapa namna gani? Aunde serikali alafu aunde sisi, si ndio? Mheshimiwa Rais, sisi hatuna lami Tigania, barabara ya lami hakuna, sisi hatuna lami, si ndio hivyo? Si mnajua barabara yetu ni matope, pia stima haitoshi, pia maji haitoshi, na watu ni wafanyikazi. Kwa hivyo tumuunge mkono, ndivyo aweze kutusaidia. Asanteni sana kwa kumngojea hivyo, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, aya, aya. Watu wa tarumbeta, ngojeni kwanza na tarumbeta. Sawa sawa. Watu wa Kianjai, mimi nataka niwaambie, nyinyi ni watu wazuri sana, na mimi nimekuja hapa na shukurani nyingi. Tangu 2013 mumetushika mkono na mumetuweka pamoja. Mimi nimekuja hapa kuwaambia asante sana. Tuko pamoja watu wa Kianjai. Leo mimi nilipitia pale chini Kagaeni ili nione hiyo barabara yenu ya kutoka St. Anne Kagaeni kwenda Miomboni, na mimi nimesema hivi, kama yuo contractor hawezi kumaliza hiyo kazi, atoke hapo aende achome makaa. Si ni namna hiyo? Kwa sababu tumempatia kandarasi, tumempatia pesa, hana sababu ya kukosa kukamilisha hiyo barabara. Na hiyo ingine mumetuuliza tena, ambayo itaunganisha hapa na Isiolo. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara, kwa mapenzi ya Mungu, vile huyu mjumbe wenu amesema, tutawapangia hiyo barabara na tutawajengea. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa? Nataka tukubaliane na nyinyi. Kazi ambayo imefanyika hapa Meru, tumejenga ya mabarabara, hata ingawaje yenu kidogo imeenda chini, lakini barabara kilomita karibu 500 hapa Meru tumeweka katika mipango yetu ya kujenga barabara za watu wa Meru. Tumeunganisha stima kutoka stima watu 45,000 2013, leo tumefikisha watu 170,000 hapa Meru County, na nitachunguza ili tuhakikishe kwamba watu wa Tigania West wanapata sehemu yao kwa mambo ya stima. Tunaelewana? Tumejenga shule ya teknolojia na tunataka tuhakikishe ya kwamba every constituency in Meru County must have a technical training college, ndio watoto wa hapa vijana wapate masomo ya ufundi na teknolojia, ndio tuwaweze kujiunga na Wakenya wengine katika kupeleka taifa letu mbele. Watu wa Kianjai, tunakubaliana? Tunaelewana? Tulikuwa tumepanga na rafiki yangu Uhuru Kenyatta mambo ya Big Four. Ndani ya Big Four tuliweka mambo ya ajira. Mambo ya Big Four tuliweka mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tuliweka mambo ya matibabu. Lakini tulipata ajali kidogo. Wakati ule jamaa wa kitendawili alitutembelea, alikuja na kisirani, akavunja chama yetu, akavunja mpango ya Big Four, akatuletea rege. Lakini kwa sababu watu wa Mimi nawashukuru nyinyi, ndio mlianza kukwamisha mambo ya rege na BBI hapa Meru County. Mnanielewa? Tafadhali wacha tuweke hii nini chini kidogo, tafadhali, for a moment. Tuweke hii, mnaposimama juu yake, tutaongea mambo yake baada ya mkutano. Sawa sawa. Asante sana kwa kuweka hapa chini. Tunaelewana watu wa Meru? Nyinyi mlielewa ukora ya BBI. Sababu nyinyi mlijua na Mungu akatusaidia. Ule mjamaa alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae. Hakujua ya kwamba kuna watu wa Meru na kuna Mungu wa kuweza kusimamisha reggae. Si nyinyi ndio mlisimamisha reggae? Si mlikwamisha reggae hapa? Si ilienda ikiendanga mpaka ikaenda null and void? Mimi nawaambia asante sana. Lakini hata ingawaje tulipata hiyo matatizo, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia yale hatukuweza kuyatimiza, lakini tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao, priority yetu namba ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wa Kenya tunaweka pesa bilioni 100 ya kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Mnanielewa? Nataka munisikize vizuri. Mwaka ujao, budget yetu ya kwanza, priority number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, manufacturing, agro processing, value addition, ili kutengeneza nafasi ya kazi ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Kianjai, mnanielewa? Hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na diploma na degree na certificate? Ni kweli ama si kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si watapotea kwa uhalifu na kwa madawa na kwa ulevi? Mimi nawaambia hawa watoto wetu wa Kenya, mwaka ujao, budget ya kwanza, mpango ya kwanza, tunaweka bilioni 100 ya kupanga ajira ya hawa vijana, kazi ya hawa vijana kwanza. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio nilikosana na mtu ya kitendawili, nikamwambia wachana na reggae na wachana na mambo ya kubadilisha katiba. Wanataka ati tubadilishe katiba, tutengeneze kiti ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui mamlaka gani. Mimi nawaambia, kabla ya kupanga mamlaka na vyeo ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wetu wapate ajira kwanza. Watu wa Kianjai, tunakubaliana? Jambo la pili, nataka munisikize kwa makini. Jambo la pili, tafadhali muungwana, please. Jambo la pili, mimi nataka niseme hivi. Nikiongea na nyinyi saa hizi, Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Hata kwa hii mkutano tukisema watu ambao wako blacklisted kwa CRB waweke mikono yao juu, mutashangaa. Nyinyi mnanielewa? Mimi ninasema hivi, hakuna vile tunaweza kusukuma uchumi ya Kenya mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu ya madeni na wamewekwa kwa CRB. Na ukichunguza, wale wamewekwa kwa CRB wengi ni watu ordinary kama nyinyi, ni wafanyibiashara wale wadogo wadogo wa chini, watu wamekopa pesa kufuliza, watu wamekopa pesa kwa Shylock, ndio wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo ili tuwaokoe kutokana na mashylock na kutokana na Fuliza, waweze kufanya biashara, tukuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa Kianjai? Kianjai tunakubaliana? Tigania West tunakubaliana? Mimi niko na swali mbili tu kwenu. Swali mbili. Mtanisaidia kujibu? Nyinyi watu wa Kianjai, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione kwa mkono. Very good. Na hiyo uchumi tukibadilisha, tunaanza na juu ama na chini? Hapa chini ndio tuinue kila mtu. Hapa kwa bottom, hapa kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza, na tupange hawa wameingizwa kwa Fuliza tuwaokoe waweze kufanya biashara. Tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu up. Mnasema bottom alafu up, yani bottom up. Tumekubaliana bottom up. Wangapi wa bottom up hapa nione? Swali yangu ya mwisho tafadhali, imebaki swali moja, mtanisaidia kujibu swali moja. Sasa sisi ndio tuliunda serikali 2013 kwa kuungana na kukataa ukabila na chuki na migawanyiko. Tukaunda tena serikali 2017, watu milioni 8 tukaungana tukaunda serikali. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kianjai, ati kuna watu wanatuambia saa hizi kwa sisi watu milioni 8 sisi wote ati hakuna mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Mimi niwaulize watu wa Kianjai, mimi niwaulize, surely, wacha niseme tu ukweli. Yaani sisi watu milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Ati sisi tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili, mtu ya kupanga vile ya kutupa mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 bana. Hiyo ni madharau makubwa sana bwana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi naambia hata wa viongozi wetu hawa magavana, sisi tuko na akili bwana. Wacheni kwenda kutuletea mambo ya kitendawili. Sisi tumejipanga mapema. Ama namna gani? Si tumejipanga? Si tumejipanga? Chama ni UDA. Hii ya kazi ni kazi na mpango ni bottom up. Si tumejipanga? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda tena 2017? Hii ya 2022 itatushinda? Si tutaunda hii ya 2022? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Sasa mi nataka niwaulize swali ya mwisho. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta kazi ya rais, Kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Cerelac walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Mimi ninawaahidi serikali ya 2022 kwa mapenzi ya Mungu na nguvu yenu na kura yenu, tutaunda pamoja serikali ya 2022. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengi. Niko na muungwana pale anaitwa Ndindi Nyoro, mpigeni makofi. Niko na muungwana pale anaitwa Kiringo Kubai, mbunge wa kutoka pale Igembe, mpigeni makofi. Niko na huyu muungwana anaitwa Kathuri Murungi, sorry, wa kutoka South Imenti. Niko na mama anaitwa Halima Mcheke, ni mbunge mteule anatafuta kiti ya Imenti North. Niko na Muungwana anaitwa Moses Kirima, mbunge wa kutoka Imenti Central, na huyu wenu. Niko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mbunge wa kutoka kule Mathira, na niko na huyu wa kwenu, Senator Mithika Linturi. Sawa sawa, kwa sababu imekuwa jioni, tafadhali.